Mbosso aliniomba aanze kujisimamia, nimeshampa baraka zote. Ni maneno ya Diamond Platnumz, ambapo mkurugenzi wa WCB Wasafi Diamond Platnumz ameweza kufunguka sakata la Mbosso Khan kuweza kuondoka kunako WCB Wasafi. Kwa mjibu wa Diamond Platnumz, anasema siku kadhaa zilizopita nyuma Mbosso alinifuata akaniomba kwamba anaomba sasa aweze aondoke kwenye lebo ya WCB Wasafi na aanze kujisimamia mwenyewe. Kwa mjibu wa Diamond Platnumz anasema, na ndipo ambapo nikambariki kijana aendelee kujitegemea, lakini nimembariki aweze kujitegemea, ila akiguswa na mtu yoyote nitapambana naye kwa vyovyote vile. Diamond alikuwa anajibu maswali ambapo mara ya kwanza zilikuwa ni tetesi ambazo ziliweza kutolewa na Baba Levo kwamba Mbosso ameweza kuondoka kunako lebo ya WCB Wasafi, ambapo wengi wakawa wanasubiri tamko rasmi la Diamond Platnumz, na ndipo ambapo Diamond Platnumz akaweza kuweka wazi kwamba ni kweli Mbosso ameondoka kunako lebo ya WCB Wasafi na sasa ni msanii ambaye anajitegemea na aliomba yeye mwenyewe kuweza kuanza kujisimamia. Kwa mjibu wa Diamond anasema Mbosso aliniomba aanze kujisimamia na mimi nikamruhusu, nimeshampa baraka zote ili aweze kujitegemea mwenyewe akiwa nje ya lebo ya WCB Wasafi kwa kuwa anaona amefanya vizuri. Kwa mjibu wa Diamond Platnumz anasema msanii huyo ameweza kuondoka bila kutoa kitu chochote kwa kuwa ni msanii ambaye alikuwa na nidhamu na wala hakutaka kuleta misuguano yoyote kunako kwenye hiyo lebo, na hivyo amebariki kuweza kuondoka kwenye lebo ya WCB Wasafi. Ikumbuke kwamba Mbosso aliweza kujiunga na lebo ya WCB Wasafi mwaka 2018 akiwa ametoka kwenye kundi lililokuwa Yamoto Band ambalo baada ya kusambaratika basi kila mmoja akawa anafanya kazi zake, na ndipo ambapo Mbosso akaweza kuonekana kwa Diamond Platnumz. Lakini kwa mujibu wa Diamond Platnumz anadai kwamba yeye kisa cha kumsajili Mbosso ilikuwa ni kwamba alimpenda kama msanii, kwamba kwa kipindi kile alikuwa Yamoto Band, basi alimpenda kwa kuwa alikuwa ni msanii ambaye anam.